Nafikiri nafsi yote ya kipekee ni kwamba Bwana Tom aliwekeza hapa katika pembezoni ya shule yetu ya taasisi ya serikali ya kitongoji cha Itumbi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika nafsi hiyo ya kipekee tena nizungumze tu kwa ombi nyingine, huyu mwekezaji hatukutambua aliwekezeje na mpaka sasa amepata kibali cha kuwekeza katika eneo la taasisi linalomilikiwa na eneo la serikali ya kitongoji cha Itumbi. Shule yetu inaonekana imemilikiwa na Bwana Tom, maana yake iko ndani ya leseni ya Bwana Tom ambayo afisa madini wamempa hati miliki ya shule eneo letu.
Na kuna watu walishahamia hapa toka, wengine wamezaliwa hapa, wengine wamezeekea hapa, lakini ile eneo limeweka mabango kwamba hata usifanye shughuli zote za kiutu, za kulima wala kufanya shughuli yoyote ya kibinadamu mle, kwa maana kuchungia ng'ombe, kufanya jambo lolote lile lisifanyike, na mabango yapo na ushahidi huo. Sasa watu hao nao waambia wasilime mle, na wanategemea shughuli za kulima ndio wapate chakula na kuendesha shughuli zao za kimaisha. Wakalime wapi?
Nataka nimpe afisa madini aongelee kwanza utaratibu wa Tom, kampuni ya Tom, uhalali wake na chochote anachokijua kuhusu Tom, alafu baadaye na mimi nitaliongelea, nitatoa majibu hapa.
Tom Jema ana leseni za uchimbaji na hizo leseni ni halali katika hayo maeneo mnayozungumza, alipata kihalali kwa mujibu wa sheria, kama ambavyo wengine wote mmekuwa mkifuata taratibu kupata leseni. Lakini unapopata leseni ya madini inaweza ikatolewa eneo lolote, hata kama ni kwenye jengo la halmashauri au hata ni kama ni kwenye jiji, leseni ya madini inaweza ikatolewa. Ila ukipata leseni una wajibu wa kwenda kupata ridhaa ya mmiliki wa ardhi ya juu. Kwa hiyo kama umepata leseni kwenye eneo la shule, unatakiwa kabla hujachimba umuone mwenye shule, umwambie bwana, nimepata leseni ya kuchimba madini hapa. Sheria hiyo hiyo ya madini ndivyo inavyozungumza. Kwa hiyo shule ndio itakupa sasa ridhaa ya wewe kuchimba. Na ridhaa ni mawili, kwamba kimoja ndio kiendelee, aidha shule iwepo wewe usichimbe madini, au wewe uchimbe madini shule ihamishwe ukajenge sehemu nyingine. Huo ndio utaratibu wa uchimbaji wa madini, sio katika shule tu, hata katika makazi ya watu, maeneo ya taasisi za umma, mashamba yanayoendelezwa na vinginevyo. Kwa hiyo kwa kifupi, hali ndivyo ilivyo.
Mtu anayeomba leseni anaomba sehemu yoyote, ikiangukia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya unaomba popote. Sasa wewe ndio utaenda kuangalia hii leseni imeangukia wapi, na kama kuchimba unaona inakulipa wewe, ndio unawajibika kuhamisha hiyo sehemu uliyoiona. Kama unadhani unaweza ukahamisha ofisi ya mkuu wa wilaya ili uchimbe dhahabu iliyoko chini, ni maongezi, unaweza ukakubaliwa, wala usio ukashangaa. Kwa hiyo kuwepo leseni kwenye shule sio dhambi. Hapa nyewe mlipo hapa ni leseni ya Dondolo hii. Dondolo akisema nakuja kuhamisha Wanaitumbi, kisheria yuko halali kwa sababu ni leseni yake na sheria inamruhusu. Lakini hata yeye akija kuona majengo mliojenga haya ataona hata aibu, hawezi kuhamisha hata mtu, najua. Lakini utaratibu unamruhusu, sheria ndio inamruhusu. Sasa msibaki kupiga kelele hapo. Tom, mimi naelewa tatizo la Tom linaanzia wapi. Tom hana mahusiano mazuri na wananchi. Kwani wawekezaji hapa ni Tom tu? Mnaposema tulikuwa tunalima tunafanya nini? Kwani shamba ndio hilo hilo tu? Mna mashamba mengine, lakini kwa nini mnataka la Tom? Ni kwa sababu Tom hana mahusiano mazuri. Basi kama Tom angelikuwa na mahusiano mazuri na wananchi, kusingekuwa kuna kelele hizi. Kwa hiyo msianze kujidanganya hapa tulikuwa tunalima watu na nini. Hapa Tom angelikuwa anatengeneza mahusiano mazuri. Inawezekana Tom ni mbabe. Kama Tom Angekuwa na mahusiano mazuri, hizi ajenda zisingekuwepo. Tuambiane tu ukweli, utaratibu wa kumiliki eneo la kuchimba hamna asiyejua hapa. Nimewaambia Itumbi yote hii ni leseni ya mtu. Kama mtu akinyanyuka hapa akasema mimi nina hela ya kuhamisha watu wa Itumbi, mnahama. Huo ndio ukweli. Lakini na inawezekana. Kwa hiyo kwa Tomu, pamoja na kwamba ana leseni, yeye ana haki ya madini, ila hana haki ya ardhi ya juu. Ardhi ya juu ni makubaliano ya kijiji husika kwamba tunakukubalia uchimbe tujengee shule hapa, ama usichimbe kwenye eneo la shule. Na eneo la shule ni mali ya mkurugenzi wa halmashauri. Ili achimbe pale ni lazima mkurugenzi aridhie, ofisi ya wilaya iridhie. Hawezi kuchimba kama tunaona hakuna maelewano hayo. Kwa hiyo ishu ya Tomu naomba niwaambie hivi, mimi nikitoka hapa nitaenda kuangalia hilo eneo kwanza linalokuja kwenye shule, lakini kitu cha msingi ambacho mlikuwa mnapaswa kufahamu, mjue kabisa kuwa na leseni Tomu maeneo yale ni kisheria, ni halali. Sasa anachimba ni swala jingine. Kwa swala la kuchimba ni lazima tumweke chini, tumwambie ama unatujengea shule mpya tunaoitaka yenye majengo yote yaliyokamilika sehemu, tukuachie uchimbe, ama uwezi katafute sehemu nyingine ya kuchimba. Mwenyekiti na mheshimiwa diwani, kama hayo maeneo yanayosema yanachimbwa tayari, wasitishe uchimbaji mpaka tufikie mwafaka wa jambo hili.
SYV.